Tutaongea sana, lakini Ruto ambiwa mahali yuko, yote yawezekana bila Ruto.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Matuu hoye. Nikisema mbene mubea munene Matuu nundu kwa kuma kwa record. Ingutungia ngavana wenyu Wavinya mubea nundu wa kwikia bidii. Na ngitungia ndongo icio nthe mubea. Iyo ethwa ni mwonie kila kikiwe Tseikuru. Na unajua mimi nashikanisha hapa, mimi kuja kulima economic refugee, nalima hapa lakini nyumbani huko Tseikuru. Mliona ile ilifanyika jana, nilipatiwa idhini na watu wa Kitui County, wakaniambia niende na nisirudi bila kuleta matokeo mazuri. Nyinyi mnasema hivyo? Wangapi wanasema Kalonzo enda? Wangapi wanasema Kalonzo enda? Ni kama vile Wavinya anasema nisipoenda atasema kweke ya kunde nena vinya, lakini tunaenda na tunza. Hawataki Ruto kusema ati awe forgiven. Gen Z power! Gen Z power! Wangapi wanasema hawakubali hiyo apology ya Ruto? Wangapi wanasema wanakataa? Aende asiende? Wangapi wanasema Ruto aende? Hiyo ndiyo taarifa, hiyo ndiyo taarifa kutoka Matuu. Sababu wao wameharibu nchi, watoto wameuawa, hakuna hata kulipa ridhaa. Kumbukeni pale kwa Muindi Mbingu na mwana kozini andakame ya Muindi Mbingu Rex Masai, tulimzika pale, aliuawa na risasi iliyopigwa na polisi, polisi wanaosimamiwa na serikali ya Ruto. Hadi wakati huu apology kwenda kusema I apologize kama nilimfanyia mtu, hiyo ni apology ama ni kuchekelea watu? Wangapi wanakataa hiyo apology ya Ruto tena? Na tunasema ni lazima ridhaa zilipwe kwa maisha ambao watoto walipoteza. Uchumi umedhoofika, na ndio sisi wanaenda kufungua manyumba kwa watu, na hali ni hii manyumba imejengwa hapa Matuu ni private investors. Serikali sio kazi yake kufanya investment. Kwa hivyo hii kodi hii ya Ruto, tukichukua mamlaka hiyo tutatupilia mbali. Wangapi wako pamoja na sisi? Tukichukua mamlaka, watoto wetu kwenda vyuo vikuu, elimu kutoka primary hata kutoka pre-primary kupitia primary ile tulianzisha na Kibaki mpaka sekondari mpaka chuo kikuu itakuwa ni ya bure. Na hizo pesa za kusomesha watoto wetu ni zile ambazo zimeibiwa na serikali ya Ruto. Hizo pesa zinatosha kabisa kugharimia elimu ya watoto wetu. Higher Education Loans Board, hapa kuna wazazi watoto wamechukuliwa vyuo vikuu lakini hawana uwezo kwa sababu wanaitishwa mambo ambayo hayaeleweki. Kwa hivyo Higher Education Loans Board tutarudisha mara moja. Na hii sheria ya Ruto ambayo anatangaza kiholela bila hata kuhusisha bunge ama seneti, hizo zote tutatupilia mbali. Na tunatoa onyo kwa wale watu ambao wanasikiliza maneno ya Ruto na kufanya kamonara ya nchi, wajue serikali itakuja, kwa sababu lazima tuondoe wizi, tuondoe ufisadi. Ulusani wa mbe Kenya itakwisha na Ruto na serikali yake. Enye mbaito mwe tayari tuthi sawali ino ona andu mama tume kulia silio kuno nene kitu kamina wana wazi atai Hebu angalieni sasa eneo nzima hii ya mlima, huku kunaitwa Mlima South, kama sivyo huko si ni Mlima South? Ile mlima yenyewe wote watu wameamua na mtaambiwa na ndugu Riggy G vile wameamua, kwa sababu hii ni pesa yenu. Ruto akija na pesa zenu kuleni, na mwambia zitoshe, ile zingine mumeiba kwenda rudisha pia. Kwa hivyo mimi nataka kwa leo mwene tukubaliane mbaitu kana mundu no enukie ala kwa sana enukie kwako yolo. Na nashukuru polisi wetu. Nimeona polisi wetu hapa wamepiga saluti, na nataka polisi wa Kenya wote waige mfano wa polisi hapa Matuu, kwa sababu wao wakiangalia payslip yao hawana kitu ya kupelekea watoto nyumbani. Jana nilisema kabla ya tear gas kutupa polisi kutupa tear gas, kwanza angalia payslip yako. Ukiona hiyo payslip imedhulumiwa na Ruto, usitupie mwenzako tear gas. Ukimwona Ruto mtupie yeye mwenyewe, ama sivyo? Wangapi wanasema Ruto atupie tear gas yeye mwenyewe? Asanteni. Oh, gavana, tutaongea mwisho tukimaliza. Ngoja Riggy G sasa asalimie. Sasa sema hivyo.
Haya, asante sana. Matuu, Matuu, waito moyaseo, moyaseo enge, moyaine museo, na mavinda onde, andu aitũ mũrĩega. Hapa ndio Matuu, hapa ndio Matuu. Mimi nimekuja kusikiza ground. Ground inasema nini? Ground inasema nini? Ati mnasema nini? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Harambee! Harambee! Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Arap Mashamba, wewe mwizi, wewe mtu bure. Harambee! Harambee! Wakamba mumeamua mjaamua? Mumeamua mjaamua? Mimi nimefika hapa jana pale Sekuru kwa huyu mzee kiongozi wenu, na nikakuja na delegation kubwa kutoka mlima, na sisi tumekuja kuongea na nyinyi kwa sababu sisi na nyinyi we are cousins, kweli ama uongo? Lakini tumeenda hasara kubwa kwa sababu hatukuwa tunakaa chini kuongea. Sasa huyu kiongozi wenu na mimi na wengine tumeketi, tumesema sisi ni kitu kimoja. Tumekubaliana, tumekubaliana. Sisi tunaenda mawindoni sasa, tunaenda kutafuta serikali na tunataka kuomba ruhusa kwenu, mtupatie huyu kiongozi Kalonzo Musyoka, tukatafuta serikali pamoja. Tumekubaliana, tumekubaliana, mmetupatia huyu kiongozi, na mimi nataka kumhakikishia nyinyi, sisi hatuwezi fanyia madharau ile amezoea kufanyiwa. Unajua wao watu wamedharau nyinyi kama jamii ya Wakamba, kweli ama uongo? Wakati ya jamii ya Wakamba kutafuta heshima ya jamii ni sasa. Na njia ya nyinyi kuheshimika, njia ya nyinyi kuheshimika ni kuungana nyuma ya kiongozi huyu Stephen Kalonzo Musyoka. Huyu Kalonzo Musyoka akisema right inakuwa ni nini?
Akisema left inakuwa ni nini? Na mimi nataka niseme ako na chama yake ya Wiper. Hapa Ukambani kila mtu achaguliwe na tikiti ya Wiper. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Ndio huyu Kalonzo pia akuwe na nguvu, si ndio? Ndio akija kuketi kwa meza na sisi anasimama kama mwanaume. Lakini mkimchanganyishia watu, ingine independent, ingine sijui nini, atatoa wapi nguvu ya kuongea na sisi? Pale kwangu iko chama naitwa DCP, mmesikia? Mnajua alama yake inasema nini? Nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP. Sasa watu ya kusikiza ground na watu ya Wiper wanaketi meza moja, na nyinyi mkimheshimu huyu kiongozi na mumshikilie nyumbani na mumpatie nafasi azunguke, atafaulu. Tumekubaliana? Tumekubaliana. Na sisi hatuna ajenda ingine Kenya. Unajua huyu Kasongo anajaribu kutusomea ati hatuna ajenda. Sisi tuko na ajenda. Ajenda ni one term. One term. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema aende? Ya mwisho. Ya mwisho. Ya mwisho. Ningetaka kuomba huyu gavana mama mshikilie yeye. Mtamshikilia? Mtamshikilia? Ndio naye Kalonzo akiondoka amwache hapa Machakos, si ndio? Ashikilie boma, si ndio? Na hawezi shikilia boma kama mnamsumbua. Muunge mkono, mumuombee ashikilie.